Mimi naanza bwana kipima baridi kipya, nikiyaona mwishoni nasoma. Mtu amekiriki kiriki hapa amepotea. Karibuni mwana wani, habari za saizi tena. I'm sorry kwa nani? Kwa disturbance kwa ajili ya huyu yule jamaa aliondoka hapa. Amenisumbua kwa kweli. Kandia lawama mbele ya bibi. Angu, hiyo ni shida. Ndugushi, nikupe kipima baridi kipya mwana wani cha leo. Swali letu la kipima baridi la leo mwana wani linauliza hivi. Kwa kuwa kumekuwa na maoni tofauti mwanawani kuhusiana na viwanda ambavyo vinatengeneza zile gloves za kuhudumia wapo hospitalini madokta zile za kuvaa zenye vidole, kitendo ambacho kilipelekea wataalamu wa kundi la The Comedy kwenda kutembelea katika kiwanda hicho. Na kwa kuwa wataalamu hao wa kundi la The Comedy walipotembelea kiwanda cha kutengeneza hizo gloves za kuvaa katika vidole ili zilete umbo la vidole na umbo la mkono, mafundi wa kiwanda hicho wamekuwa wakitumia mikono kuchovya katika uji wa nailoni na kutoa, kisha kuingiza mikono kwenye oven, kisha wanakata umu na umu ili kuipata gloves yenye ukubwa na vidole kama vya binadamu. Na kwa kuwa staili hii imekuwa ikitumiwa na viwanda vingi sana vya kutengeneza nylon au kitu cha nylon chenye mfumo wa kishimo. Na kwa kuwa wataalamu hawa wa The Comedy wana ziara ya kwenda kutembelea kiwanda cha nylon ambacho kinatengeneza hii mipira ya nani, mipira hii ya kujikinga na hii dangerous disease. Swali linakuja, je, ni kweli na katika kiwanda hicho staili inayotumika ni ile kama ya kwenye kiwanda cha kutengeneza gloves? Unaona, ili swali hata kulirudia ni refu. I hope you understand. If hujanielewa today, tomorrow angalia kwenye marudi. Fuatilia kwa makini ili uweze kutuma jibu excellent. Excellent. X nini? Kiusahihi Kienglish. Correction sahihi. Correction usahihi. Ujibu kwa ucorrection. Yes. Na majibu yenu mwana mwani, yule jamaa kaotoka, yule aliotoka mwana mwani amesahau kuweka hadi website. Unaweza ukatutumia zote. Yeye kaenda kwenye CNN, unaweza ukamtumia zikamfuata huko huko majibu yako. Yake ile jamaa yule aliondoka ni www dot wakora waitu kasinje sijui wapi huko wewe nadanganywa sijui. Tuma mwana wane kwenye website hii hapa ya www.masanja.mukandamijaji.pushetizadosteringi mazi wangimangi sheduze bigsnake.com dot Shinyanga vijijini. Mara ya pili www.masanja.mukandamijaji.pushetizadosteringi mazi wangimangi sheduze bigsnake.com dot Shinyanga vijijini. Na endapo mwanawani unataka kutuma katika website ya kikundi, usisite, usipate na kitete, usitetemeke wala kuzubaika. Tuma katika website ya kikundi ambayo ni comedy@eatv.tv, ambayo ni hii hapa. Na nikwambie tu mpenzi msikilizaji wa kipindi la The Comedy, alisahau. Kasahau drinking water. Hiyo haya maji msifikiri labda ndiyo ya nani, ya madafu ya hapa Tanzania. Maji ametoka nayo nani Ulaya, ameenda kwenye Vickers, nani mji unaitwa Vickers, akanunua hii Sydney, amenunua ndio nakata bija mkata bijaji maji ya Ulaya. For first time let me drink Ulayan water. Ladies and gentlemen, let me give you the news because I think this water imeniambukiza kidogo na mimi rafuzi ambayo mwanawani kidogo naongea na mimi kwa mapozi. Mpunga kitenesi tonge la limau. Yani ngambile kuku kule kwetu nilivyokuwa nimetembelea jimbo la Shinyanga vijijini, katika kijiji kimoja babu kubwa kabisa cha Ubaruku, Nilikuta watu wakitumia generator. Ni huku mnawasha majenereta Kariakoo mpaka inasumbua watu masikio. Umeme ukikatika Kariakoo posta hakupitiki. Tafikiri kuna mashindano ya pikipiki zile za kupanda milima. Na hapa kidogo nasubiriwa nikapande punda zangu ili nirudi kijijini kwa ajili ya kuhamisha mahindi kutoka katika shamba la bondeni kulipeleka kwa Mtende Santa Maria.